Haleluya, ndugu ambao mnanifuatilia katika Morning Light, naomba nichukue nafasi hii kuwasalimu nyote katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni tena katika kipindi cha asubuhi ya leo, na naomba tuende moja kwa moja katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 11 mpaka mstari wa 16. Biblia inasema, akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Haleluya. Ndugu zangu, kitu ambacho nataka katika siku hii ya leo niweze kukiongea ni kile ambacho kinasema kwamba weka mali zako mikononi mwa Baba wa mbinguni. Weka mali zako mikononi mwa Baba wa mbinguni. Haleluya. Habari hii tunaifahamu, watu wameipa jina maarufu mwana mpotevu. Habari hii inahusu mtu ambaye anajulikana kwa umaarufu wa mwana mpotevu. Kulikuwa na baba na wana wawili, kwa mfano alioutoa Yesu ulikuwa ni mfano. Yesu alitoa mfano. Hatuna uhakika Yesu alisemea familia ambayo ni halisi na inaishi au iliwahi kuishi au ni mfano kwa sababu ya mafundisho. Vyovyote vile, Yesu alitoa mfano wa hii familia ambapo palikuwa na baba mwenye wana wawili. Mmoja akawa ambaye alikuwa ni mdogo, akawa anataka apewe mali zake au urithi wake unaomwangukia. Baba alipopokea ombi la kijana huyu, yeye akaamua awape wote kwa wakati mmoja, wote wawili, mkubwa na mdogo, kila mmoja ajue mali zake. Kwa baba akagawa mali zake sehemu mbili, ya mkubwa akampa mkubwa, ya mdogo akampa mdogo. Tofauti ikawa kwamba mdogo akaamua kuchukua mali zake akaenda nchi ya mbali mbali na baba yake, akasema, vyangu nitaangalia mwenyewe, nitatunza mwenyewe, nitatumia mwenyewe, nitapanga mwenyewe. Lakini mkubwa yeye akaziacha mikononi mwa baba yake, baba aendelee kuwa anamtunzia, anamwangalizia, anahakikisha kwamba anampangia, anamwelekeza mipango, anapanga, baba anamsaidia kupanga. Katika kuendelea kuishi, yule aliyekwenda mbali na baba, aliyesema nitatunza mwenyewe, nitaangalia mwenyewe, nitaweka mipango yangu mwenyewe, baada ya muda si mrefu kila kitu kilikuwa kimekwisha, alikuwa hana hata kidogo kimesalia. Huyu aliyeacha mikononi mwa baba yake aendelee kumwangalizia, kumtunzia na wakati mwingine kumsaidia katika kupanga. Huyu mtu aliendelea kuwa navyo vitu vyote vilivyoachwa mikononi mwa baba viliendelea kuwa salama, hivi vya huyu mkubwa, vya huyu mdogo ambavyo hakuviacha katika mikono ya baba, baada ya muda si mrefu vyote vilikuwa vimepotea. Nataka ndugu zangu niwakumbushe kwamba mapenzi ya Baba wa mbinguni, na hasa ndicho mfano ulichokuwa unakilenga, pamoja na kwamba pia Mfano ulikuwa unakumbushia pia kwamba waliopotea wakaenda mbali na Baba wamrudie Baba, bado ana upendo ule ule, anaweza akawapokea tena. Lakini pia mfano huu tunaweza kupata habari nyingine hii inayoisema sasa kwamba mali zetu tunapokuwa nazo tunatakiwa tujue Baba yetu wa mbinguni hatuwezi kumtenga nazo. Hatuwezi tukasema tuna mali zetu, tuna vitu vyetu, tuna maisha yetu, tuyaweke mbali na Baba yetu wa mbinguni. Tukiyaweka maisha yetu mbali na Baba yetu wa mbinguni, hayo maisha tuwe na hakika baada ya muda mfupi yatakwenda kuharibika. Tukipata fedha tukasema tuziweke mbali na Baba yetu wa mbinguni, tuwe na hakika baada ya muda si mrefu hizo fedha tutazipoteza. Tukiwa na kazi tukasema tuziweke mbali na Baba yetu wa mbinguni, tuwe na hakika kazi hizo baada ya muda tutazipoteza. Tukiwa na afya zetu tukasema tuziweke mbali na Baba yetu wa mbinguni, tuwe na hakika kwamba baada ya muda si mrefu tutazipoteza. Tukiwa na biashara zetu na kampuni zetu tukaziweka mbali na Baba yetu wa mbinguni, tukasema tutaangalia wenyewe, tutapanga wenyewe, kila kitu sisi wenyewe, tuwe na hakika hizo kampuni baada ya muda si mrefu tutazipoteza. Tukiwa na aina ya maisha tukasema maisha haya tuyaweke mbali na Baba yetu wa mbinguni, hayo maisha tuwe na uhakika baada ya muda si mrefu tutakuwa tumekwisha kuyapoteza, kwa sababu mali zilizopelekwa mbali, nchi ya mbali, mahali Baba hazione, mahali Baba hawezi hata akawa na maamuzi juu ya hizo mali, hizo mali zilipotea baada ya muda si mrefu. Na zile za yule mkubwa zilizobaki mikononi mwa Baba muda wote zilikuwa salama na ziliendelea kuwasaidia wote katika familia, kwa sababu zilikuwa salama mikononi mwa Baba. Baba yetu wa mbinguni anataka akuangalizie kazi yako, akutunzie biashara yako, akutunzie uchumi wako, akutunzie mapato yako, hata haribu hata kidogo, wala hatataka kwamba akudhulumu. Yule mkubwa naye alidhani baba huwa anadhulumu, ndio maana alilalamika siku moja wakati ndugu yake amerudi, akasema, baba, mimi naishi hapa tena nafanya kazi na kutumikia, na halafu hujanipa hata mbuzi. Yeye alidhani amedhulumiwa na baba, kumbe baba naye anamwangalia, naye hajui kwamba ukiweka mikononi mwa baba umeweka mahali salama, unaweza kula vizuri na kunywa vizuri, lakini vitu vyako viko mikononi mwa baba, mali zako ziko mikononi mwa baba. Baba hadhurumu wala hakuwa na kusudio lolote la kumdhulumu. Akamshangaa, mwanangu, vyote vilivyoko hapa ni vya kwako, ulishindwaje kula mbuzi? Yeye analalamika, sijala mbuzi, hujanichinjia hata mbuzi. Na akamshangaa, ulishindwaje kuchinja mbuzi wakati zote zilizoko hapa ni za kwako? Baba na akamshangaa, vyote vyoko hapa ni vya kwako, ulikuwa na uwezo wa kuchinja mbuzi. Baba anataka vitu vichache katika mali zako na vyote vilivyosalia ni vya kwako. Anataka katika vilivyo vyako achukue tu sehemu ya kumi, fungu la kumi tu basi. Anataka hilo. Anataka sadaka chache katika vingi alivyokupa, anataka sadaka tu. Baba anataka vichache tu umpatie, umpe kwa ajili ya kufanya kazi za ufalme wake. Ndani ya ufalme wake kuna kusaidia wenye shida, kama mwana mdogo hivi amerudi ameshaishiwa, amsaidie kidogo, amfanyie kasherehe ka siku moja kafupi, na baada ya hapo atakuwa tu anampa chakula kwenye sahani cha kila siku, maana hana urithi, alishamaliza cha kwake, lakini angalau asife, atakuwa na kula. Jina la Yesu libarikiwe. Vitu kama hivyo vichache vya kusaidia wenye shida kama hao, vya kufanya kazi mbalimbali za ufalme wake. Hivyo tu, ukiwa mali zako ziko mikononi mwa Baba, halafu wewe ukawa mikononi mwa Baba, wewe pia mali zako ziko salama, na wewe pia uko salama, kila kitu kiko salama. Watu wanapeleka mbali mali zao Mbali na Baba wa mbinguni, kwa sababu hawataki Baba achukue moja ya kumi. Hilo tu inafanya wanakimbia navyo huko, wanakokimbia navyo vinaharibika. Hawataki Baba wa mbinguni achukue sadaka kidogo. Hivyo tu kukataa kumpa Baba wa mbinguni kunafanya wanapeleka mbali mali zao ziende mbali na Baba wa mbinguni, halafu zinaenda huko kuharibikia huko, wanatumia zinapotea zaidi ya zile sadaka wangempa Baba wa mbinguni. Shetani anachukua nyingi, makahaba wanachukua nyingi, maana wameenda nchi ya mbali. Makahaba watachukua, watu wa anasa watachukua, utapoteza, hospitali zitachukua, kila kitu kitachukua, matatizo, misiba, kila vitu vya kila aina vitachukua mali zako, maana umepeleka mbali na Baba. Hutaki tu achukue sadaka kidogo, hutaki tu achukue vitu vichache kwa ajili ya kazi ya ufalme wake, kwa ajili ya kazi za ufalme wake, ikiwemo na kusaidia wenye shida kama hao. Unakataa, unalalamika mpaka unazira, kwa sababu kuna mwenye shida amesaidiwa. Hilo tu unasema sasa, sileti tena mali zangu kwa huyu baba, anadhurumu. Baba hadhurumu, Baba anakubariki, Baba anafanya vitu vyako viongezeke. Ukiviacha mikononi mwa Baba vinazaliana, vinaongezeka, vinastawi, vinafanikiwa, kwa sababu viko mikononi mwa Baba. Maisha yako ukiacha mikononi mwa Baba yanastawi, yanafanikiwa, yanakuwa na amani, yanakuwa na uhakika wa kuendelea. Ndoa yako ukiweka mikononi mwa Baba inastawi, inaendelea, ina nguvu, ina afya. Kazi yako, kampuni yako ukiweka kwenye mikono ya Baba iko salama, inastawi. Mungu anaitafutia na wateja wengine, inaendelea kukua na kustawi kwa sababu iko mikononi mwa Baba. Yeye humo ndani anakuwa anachukua tu sehemu ya kumi, anakuwa anachukua tu sadaka kidogo na mambo mbalimbali kwa ajili ya ufalme wake, basi alafu vingine vyote ni vyako, na wewe mwenyewe unaishi maisha mazuri yenye baraka, yenye kufanikiwa. Lakini kwa sababu ya kutotaka Baba achukue sehemu ya kumi, Baba achukue sadaka kidogo, Baba achukue misaada michache kwa ajili ya wenye shida mbalimbali na kazi za ufalme wake, watu wanakimbiza vitu vyao, wanakimbiza makampuni yao, wanakimbiza kazi zao, wanakimbiza ajira zao. Sikae mbali na mahali Baba wa mbinguni anaweza akazifikia, na shetani anazipatia huko, anaziharibu. Watu wanajikuta kwenye maganda ya nguruwe, wanajikuta wakila kama nguruwe, wanakula pamoja na nguruwe, hakuna anayewasaidia, maana wameenda mbali na Baba. Naomba katika siku ya leo uzingatie moyoni mwako, urudishe kampuni yako mikononi mwa Baba, wala usione shida akichukua moja ya kumi katika unavyopata kwenye kampuni yako. Usione shida, usione shida akichukua sadaka, usione shida akichukua vitu vichache, vingine akajengea makanisa, vingine akajengea akafanyia umishonari, na vingine akatoa misaada kwa watu walio na shida. Usione shida kwa ajili ya jambo hilo, bado anaenda kukubariki, anaenda kukuongeza, anaenda kukustawisha. Vitu vyako mikononi mwa Baba vitakuwa salama, atakutunzia, atakuelekeza namna kuweka mipango vizuri, atakuonyesha njia nyingi za namna ya kufanikiwa zaidi, na Mungu huyu atakubariki sana, kwa sababu umekabidhi maisha yako na mali zako mikononi mwako, hukwenda nazo nchi ya mbali kama mwana mdogo. Mungu wa mbinguni akubariki kwa ujumbe wa siku ya leo. Amen. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya wema huu wa ajabu ambao umetupenda kiasi kwamba unatupenda sisi na vyote tulivyo navyo. Unataka tuwe salama na vyote tulivyo navyo viwe salama, hivyo unataka vyote vibakie mikononi mwako. Nami naomba kila mmoja mpe ufahamu huu ili ajue njia hizi za kufanikiwa katika jina la Yesu. Baba, nasema asante na ninakushukuru. Amen. Amen.